Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewataka viongozi wa serikali kuwa wastahimilivu pale wanapokuwa katika majukumu yao ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Mtanda ameyasema hayo wakati wa zoezi la kutoa hati tuzo pamoja na pongezi kwa askari 9 wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza waliofanya vizuri katika majukumu yao, ambapo amesema siku ya jana katika mitandao ya kijamii kulikuwa kuna sambaa maneno ambayo yanamhusisha katika kesi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Yahaya Nawanda, lakini amedai hayupo tayari kujibu chochote kwani swala hilo lipo katika vyombo vya sheria na hataki kuingilia uchunguzi unaoendelea.
Sisi viongozi lazima tuwe wastahamilivu. Jana nilikuwa naona kwenye mitandao watu wanasema sema maneno ya ajabu ajabu, mkuu wa mkoa wa Mwanza lele lele lele, lakini kwa sababu mimi ni mstahamilivu wa kisiasa, sina haja ya kujibu mtu yoyote. Ninachojua vyombo vya kisheria vinafanya kazi yake, jeshi la polisi, lakini pia mamlaka nyingine zinaendelea na chunguzi mbalimbali, na kuingilia chunguzi hizo ni kuingilia misingi ya utawala bora. Tuviachie vyombo vya kisheria vitimize wajibu wake bila kuwa na intimidation au bila kuwa kutengeneza utaratibu wa kuvintimidate vyombo hivi visitimize wajibu na haki yake. Kwa hiyo hii ni kitu inayoitwa resilience, na viongozi lazima tuwe wastahamilivu. Kiongozi wa kisiasa lazima awe na ngozi ngumu, sio unaguswa kidogo tu unaanza kulialia. Nimekuwa kiongozi nikiwa na umri wa miaka 17, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa wilaya. Leo nina umri mkubwa, nimekuwa na experience ya kutosha, kwa hiyo ninao uvumilivu wa kutosha katika masuala ya leadership na governance.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, askari hawa ambao umewatunuku sifa na zawadi 9 ni kielelezo cha askari wachache. Askari wanaofanya kazi vizuri katika mkoa wa Mwanza ni wengi. Hatuwezi kukaa hapa siku ya leo tusingeweza kuwatambua wote katika paredi hili. Lakini utaratibu mwingine unaendelea wa kiutawala katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya kuendelea kuwatambua askari wanaofanya vizuri kwa kuwapa barua za pongezi na zawadi pia. Lakini kwa siku ya leo hawa ndio kielelezo chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utoaji wa sifa na zawadi katika utaratibu wetu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza unakwenda sambamba na utaratibu tuliojiwekea wa kuchukua hatua stahiki kwa wale wachache ambao wanakwenda kinyume na maadili mema ya Jeshi la Polisi. Kama ambavyo wanachukuliwa hatua, ndivyo hivyo hivyo tunavyochukua hatua kuwapongeza wale wanaofanya kazi vizuri. Tunafanya hivyo kupitia utaratibu wa kiutawala unaohamasisha ushughulikiaji wa haki wa watumishi waliofanya vizuri na wanaokwenda kinyume, unaoitwa carrot and sticks. Anayefanya vizuri anapewa karoti, anakula. Anayefanya vibaya anakumbushwa kidogo kwa kuchapwa kafimbo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndio utaratibu wanaita carrot and sticks. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaratibu huu umeendelea kutusaidia kuchochea nidhamu na hivyo kuongeza ufanisi katika kazi zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya ulinzi na usalama kama ambavyo nimekusomea taarifa katika mkoa ni shwari. Hatuna matukio makubwa yanayohatarisha usalama wa watu na mali zao. Wananchi wengi katika mkoa wa Mwanza wameendelea kufanya kazi zao wakiwa hawana hofu ya uhalifu. Hakuna mtu anaweza akasingizia kwamba hawezi kuzalisha mali, hawezi kuweza kwenda kupata huduma za kijamii kwa sababu ya kuhofia uhalifu.